Leo tutaenda kujifunza namna ya kuandaa ripoti ya matokeo ya wanafunzi kwa kutumia mfumo wa Microsoft Excel na Microsoft Word. Hatua ya kwanza, ni lazima uwe umeandaa matokeo yako katika mfumo wa Microsoft Excel kama ifuatavyo. Lazima utafute matokeo sehemu ambako umeyajaza. Mimi naweza nikaenda kwenye folder hili hapo unaliona, folder ambayo imeandikwa 4MA results. Baada ya kwenda kwenye folder hili utaona kabisa kuna matokeo hapa, kuna matokeo nimeandaa. Sasa mimi nitaenda kwenye matokeo namba A, mfumo 1A. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukaona kwamba hapa kuna matokeo tayari yalishaandaliwa. Hapa kuna majina ya wanafunzi, lakini pia kuna sehemu ya masomo yao. Hapo unapoona kuna basic mathematics, kuna Kiswahili, kuna chemistry, kuna civics, kuna history, kuna physics, kuna geography, kuna biology, kuna English. Haya ni matokeo ya mitihani ambayo wamefanyishwa darasani. Baada ya kujaza shiti hii, baada ya kuijaza hii shiti, sasa tunaweza tukaenda kwenye Microsoft Word ili kutoa ripoti kwa kila mwanafunzi. Ni lazima tuende hapa kwenye ripoti kwenye Microsoft Word. Hii ni ripoti tayari nimeshaiandaa, na lazima huo umeshaiandaa au na structure au template ambayo imeshaandaliwa namna hii, kulingana na vile wewe utakavyohitaji muonekano wa ripoti yako iwe. Mfano mimi hapa tayari nishaiandaa. Hapa kuna jina la mwanafunzi, kuna kidato, kuna mkondo, kuna muhula, kuna mwezi, kuna mwaka, kuna ufaulu wake katika division, kuna pointi, ameshika nafasi na ni mwanafunzi wangapi kati ya wanafunzi wangapi. Lakini pia ile sehemu ya masomo, alama zake zitaonekana kama hivyo unavyoviona hapa. Kuna masomo, kuna sehemu ya alama, lakini pia kuna maoni. Haya ni maoni ya mwalimu wa somo. Kwenda kuangalia namna gani zile alama zilizojazwa katika Microsoft Excel zitakuja zionekane katika hii sehemu. Tunaenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, lazima uende hapa kwenye mailing. Kwenye mailing utaenda kwenye start mailing merge. Baada ya kubonyeza hapa kwenye starting mailing merge, unashuka hapa chini kabisa mwisho kwenye step by step mailing merge wizard. Baada ya kubonyeza hapa, utaona kabisa ukibonyeza hapa itatokezea huku mwishoni upande wa kulia, itatokea select document type. Mimi nita select letter size kwa sababu document yangu ipo katika letter size. Baada ya hapo naenda hatua inayofuata. Hii ni hatua namba 1 kati ya hatua 6. Naenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata inaniuliza select starting document. Mimi na select use the current document kwa sababu anahitaji kutumia document ambayo ipo kwa sasa. Baada ya hapo naenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata inaniuliza use existing document, lakini pia select recipient. Mimi nakuja hapa na select different list ya matokeo. Baada ya kuselect hapa papo nabonyeza. Baada ya kubonyeza naenda naangalia ile sheet yangu ya Excel ipo wapi. Nimesave kwenye desktop. Baada ya kubonyeza kwenye desktop ipo kwenye result 4M1 results. Nafungua kwenye folder hili. Baada hapo nakuja kuyakuta matokeo yangu ndio haya hapa kama unavyoona. Nafungua, then naenda open. Baada ya kubonyeza open, yale matokeo yangu yapo kwenye sheet namba 1. Baada ya ku choose sheet namba 1 na choose this sheet, sheet namba 1, Baada ya hapo na press OK. Hapo itaonekana namna hii, ile sheet yangu imecontain majina na alama. Baada ya hapo nabonyeza OK. Baada ya kubonyeza OK, naenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata inanilazimu mimi kubadilisha haya majina item ambazo zimejazwa hapa. Kwa hatua ya kwanza na select. Hatua hii ni ya kuselect haya majina, kwa maana kwamba nataka niweke yale majina ambayo yapo katika ile sheet namba 1. Baada ya hapo nabonyeza hapa kwenye more item. More item nabonyeza hapa kwenye jina la mwanafunzi. Baada hapo na insert. Baada ya kuinsert na close, naenda hatua inayofuata. Hapo ninachohitaji kubadilisha tena ni division. Baada ya kuselect kwenye division, nakuja kwenye more item na nashuka hapa chini, division yangu iko hapa, na insert. Baada hapo na close. Baada hapo naenda kwenye point. Kishaenda kwenye point, naenda kwenye more item. Kwenye more item nakuja kwenye sehemu imeandikwa point. Point na insert. Baada ya kuinsert na close. Baada hapo kuna shida kidogo, tunarudia hatua hii ya kwenye point. Nakuja hapa naijaza point. Baada ya kuijaza point na insert. Baada ya insert, ndugu msikilizaji, unaweza kuona hapa kuna shida kidogo, lazima tuifute hii, tuzifute zote, alafu then tuende kujaza tena upya. Tunaenda kwenye more item, tunaenda hapa kwenye point. Baada ya kuandika point tuna insert. Yes, imeonekana kama inavyotakiwa. Baada ya hapo tunakuja kwenye position. Position tunaenda tunabadilisha katika hatua hizi hizi. Position utaona hapa kuna neno position, uta insert. Baada hapo na close. Hapa idadi ya wanafunzi unakuja una select. Baada hapo unakuja kwenye more item, tunashuka chini kabisa, kuna sehemu imeandikwa idadi ya wanafunzi, una insert. Baada ya hapo una close. Tunaenda kujaza sehemu ya matokeo. Unaweza ukafuta kwanza kwa kubonyeza kwenye keyboard button imeandikwa delete. Baada ya kufuta, unaweza kuanza kujaza sasa mwenyewe. Kwenye uraia utaenda utaona imeandikwa civics. Civics, unabonyeza civics then una insert, una close. Baada ya hapo unaenda kwenye Kiswahili, unatafuta neno limeandikwa Kiswahili kwenye more item, Kiswahili hapo una click, una insert alafu una close. Kinachofuatia ni English. English, utaenda kwenye English hapa, then uta insert alafu una close. Unafuatisha hatua hizi hizi. Una more item hapa kwenye history, history unaitafuta history ilipo, hii hapa, unaibonyeza, una insert, una close. Unaenda row inayofuata geography. Geography una more item na unaitafuta geography ilipo, alafu una insert. Baada ya hapo una close. Unaenda kwenye hisabati. Hisabati unaitafuta mathematics ilipo, basic mathematics, una insert then una close. Hapo kuna biology. Biolojia unaitafuta biology ilipo, biology hii hapa, una insert halafu una close. Unaitafuta fizikia, unaitafuta physics ilipo, una physics, una insert physics, then una close. Baada ya hapo kuna kemia, chemistry, unaitafuta hapo ilipo chemistry, una insert, then una close. Baada ya kuinsert lazima uende hatua inayofuata. Next, hii tupo step number 4, tunaenda step number 5. Baada ya step number 5 unaweza ukaona matokeo kabisa yako namna hii yameshajijaza. Unaweza ukaona hapo mwanafunzi ni Abdu A Mlamba, kidato cha pili, muhula wa kwanza, division yake, point Zake na nafasi aliyoishika kati ya wanafunzi hawa. Lakini pia unaweza ukaona alama zake zimebadilika kutoka kwenye yale maneno, zimekuja alama zimekuja kama zilivyo kwenye ile sheet. Kuna hapo wewe mwenyewe unaweza ukaona alama ziko namna hii. Hapa kwenye geography hajatokea kwa sababu hakufanya. Kule kwenye sheet ya Excel inaonyesha kwamba hakufanya. Baada ya hapo unaenda hatua namba 6. Na hatua namba 6 ni ya kutaka wewe utengeneze ripoti za wanafunzi wote ambao wamefanya. Ukiangalia hapa ipo ripoti moja tu. Ipo ripoti moja tu, ndio maana hapa imeandika peji moja kati ya peji moja. Lakini pia utaona tunaweza kutengeneza ripoti za wanafunzi wote kwa wakati huu huu. Unaenda individual letters, unabonyeza. Hatua hii namba 6 ni individual letters, itaproduce ripoti yote, ripoti yote. Ukiangalia hapa itakuomba all current au utengeneze ripoti kulingana na vile wewe unavyohitaji. Mfano hapa mimi naweza kusema kutoka mwanafunzi wa kwanza au mwanafunzi wa kwanza mpaka mwanafunzi lele wanafunzi iko 101, wakabonyeza 101 kwa maana kwamba unataka utengeneze ripoti ya wanafunzi wote. Baada ya hapo utabonyeza bonyeza hapa, ripoti inatengenezwa, ripoti inatengenezwa. Kwa mwenyewe unaweza ukaona hapa kwenye peji namba zinabadilika. Mwanzoni ilikuwa ni moja kati ya moja, hapa ni moja kati ya mbili. Hapa inaendelea kutembea, inaendelea kutembea, inaendelea kuzalisha ripoti. Ukiangalia hapa inazidi kusogea, ilikuwa ni moja kati ya mbili, sasa hivi ni moja kati ya tisa. Inaendelea kutengeneza ripoti mpaka zitakapofika 101. Hapa ni 13, zimeshafika 13, 13. Kwa hiyo ukiendelea kusogea hapo utaona kabisa ripoti za wanafunzi wengine zinatengenezwa. Kuna Abdu FH Shiro na yana matokeo yake, lakini pia hapa kuna mwanafunzi mwingine, kuna Abdu Isa, Abdu H Isa na yana matokeo yake yamejazwa namna hii. Lakini pia kuna mwanafunzi mwingine, kuna Abdu H Kombo na yeye ana matokeo yake. Lakini pia kuna mwanafunzi mwingine. Unaweza ukaona ni idadi kubwa ya wanafunzi. Unaweza ukatengeneza ripoti yao kwa wakati mfupi sana baada ya kujaza kwenye Excel. Na mimi asante kwa kufuatilia mafunzo haya. Usikose kufuatilia mafunzo mengine kupitia akaunti yangu ya YouTube, Facebook na website. Kwenye YouTube utaingia kwenye YouTube utakutana na akaunti yangu ya YouTube, ndipo utakapozipata tutorial hizi. Lakini pia kwenye akaunti yangu ya Facebook kuna page imeandikwa Mwaminifu, pia Mwaminifu utazikuta tutorial hizi. Usikose kunifuatilia katika tutorial zingine mbalimbali ambazo zinatolewa na mimi. Utajifunza kompyuta na mengine mengi yanayohusiana na kompyuta.